Kufanya tathmini hii. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, matokeo ya tathmini ya masuala ya ardhi tunayowasilisha kwako yanahusu maeneo matatu, yaani eneo la hifadhi ya Ngorongoro, pori la akiba Pololeti na pori tengefu la Ziwa Natron. Maeneo haya kutokana na umuhimu wake, serikali kwa nyakati tofauti ilifanya uamuzi wa kuyahifadhi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro malalamiko yanahusu uwiano na uendelevu wa matumizi mseto ya ardhi ndani ya hifadhi hiyo. Na malalamiko katika pori la akiba Pololeti ni wananchi kutoshirikishwa kwa ukamilifu katika mchakato wa kupandisha hadhi yalilokuwa pori tengefu la Loliondo mwaka 2022 kuwa pori la akiba. Kwa upande wa pori tengefu la Ziwa Natron, wananchi wana hofu ya kupoteza ardhi yao endapo serikali itatekeleza uamuzi wa kupandisha hadhi pori hilo kuwa pori la akiba. Masuala muhimu yaliyobainika. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Rais, eneo la hifadhi ya Ngorongoro yani NCA ni sehemu ya mfumo ikolojia wa Serengeti Mara ambao unaundwa na hifadhi ya taifa ya Serengeti, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mapori ya akiba ya Maswa, Kijereshi, Ikorongo, Grumeti na Pololeti, jumuiya za hifadhi za wanyamapori za jamii yani WMAs za Ikona na Makao, ranchi ya Mwiba na hifadhi ya taifa ya Masai Mara nchini Kenya. Mfumo huu ikolojia ni maarufu sana duniani kwa wingi wa wanyamapori wanaohama kama nyumbu na pundamilia. Aidha, kuna eneo la Ndutu ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo ni muhimu sana kwa mazalia ya nyumbu.